Instead of county government accepting that something is wrong, they keep on saying it is politics. Where people have died, they keep on saying it is politics. Hawa watu either hata hao wenyewe sio hospitali gonjwa, hata hao watu ambao wanafanya na county government pia hao ni wagonjwa. In fact, they are very sick themselves. If 136 people can die and you don't even come to say you are sorry and say you are going to improve on your facilities, you keep on denying, it means pia hao ni wagonjwa. Hao ni wagonjwa. Kutoka governor kuingia kwa masisi wake, wote ni wagonjwa. Wote ni wagonjwa na ndio wajaona kuna janga. There is a crisis in Kiambu County that need to be addressed.
Lakini tumefika mahali tumeona ni ya kwamba hili jambo bado anaendelea na kujipiga kifua, anaendelea na kufanya PR akiambia watu hata hilo swali la county ilikuwa inaitwa Kiambu Afya.
Kiambu Afya.
It never took off. Governor wetu is very perfect when it comes to PR. Ukimwambia apelekea watu tushui, apelekea watu nguruwe, he will do a very good job. But ukimwambia zile vitu ambazo mwanadamu hawezi jinunulia, because we even asking him, hizo vifaranga unapatia watu, mtu anaweza jinunulia because unapeana tano. Nguruwe mtu anaweza ng'ang'ana ajinunulie moja, but mtu hawezi enda kwa hospitali ajitengeneze yeye mwenyewe. Those are the things that matter. So
Niunganisha na swali lake alafu kwa sababu linaendana na langu. Oktoba 12, 2023, mwaka 2023, gavana alizindua, tunazungumzia programu ya Kiambu Afya ambayo ilikuwa iwashughulikie wakazi wote na tunazungumzia wapiga kura wa Kiambu. Labda tueleze manufaa ambayo programu hii imeleta hadi kufikia sasa mwaka 2025 na hizi shida ambazo sasa hivi zinawakumba wakazi wa Kiambu.
unajua, yeah.
La mwisho tuunganishe pamoja kwa huo muda wote, wasomaji wetu pengine watatuuliza mbona sasa kwa wakati wote kwa miezi mitatu ambapo wahudumu wa afya walikuwa wamegoma, mbona hamkuzungumza awali? Mbona sasa imekuwa ndio mmejitokeza baada ya ripoti kwamba watoto 136 wamekufa ndiposa mmejitokeza?
Aya, wacha niseme okay, nianze na lake niseme ya kwamba si baada ya miezi 3.
Tunauliza mlikuwa wapi?
Ukiangalia vizuri pia katika mitandao ya kijamii tulifanya mkutano na wasimamizi wa KMPDU wa county yetu ya Kiambu, na tukapata, they reached out to us, tukajaribu kuuliza mashida ni nini, wakatueleza maktaba ambao wamekuwa nayo ambao ilisainiwa na the national government, but Kiambu alone imekataa maktaba ambao walikubaliana wote wakiwa magavana 47 wa kaunti zetu zote za Kenya mahali ziko. Kwa hivyo Kiambu ndio the only county yenye ambao haikuhakikisha ya kwamba ile makadiliano walikadiliana na hao watu wa madaktari, Kiambu never implemented part of what they had agreed on. Na kwa hivyo hiyo shida imekuwa ikiendelea, wakajaribu wakiandikania barua na county government, na county government inajibu. Kwa hivyo kumekuwa na hiyo msukumano kati ya madaktari na kati ya county.
Lakini anayeumia
Lakini pia tulikuwa tunampatia nafasi pia asiseme ya kwamba ingekuwa wamegoma the first week, the second week tumeingilia. Tulikuwa tumempatia nafasi tuone kama kwamba pia na ma MCAs tuone ya kwamba kuna kitu ambalo wanafanya kulingana na mambo ambayo yanaendelea katika malalamisho ambayo yanaendelea katika Kiambu County.
malalamishi.
Lakini tumefika mahali tumeona ni ya kwamba hili jambo bado anaendelea na kujipiga kifua, anaendelea na kufanya PR akiambia watu hata hilo swali la county ilikuwa inaitwa Kiambu Afya.
Kiambu Afya.
It never took off. Governor wetu is very perfect when it comes to PR. Ukimwambia apelekea watu tushui, apelekea watu nguruwe, he will do a very good job. But ukimwambia zile vitu ambazo mwanadamu hawezi jinunulia, because we even asking him, hizo vifaranga unapatia watu, mtu anaweza jinunulia because unapeana tano. Nguruwe mtu anaweza ng'ang'ana ajinunulie moja, but mtu hawezi enda kwa hospitali ajitengeneze yeye mwenyewe. Those are the things that matter. So kwa hivyo tumemwambia, tulikuwa tumempatia time tuone jinsi ambavyo atakavyoendeleza mambo yake, lakini tumeona bado anajifanya kiziwi, hasikii whatever is happening within the county. Na tunamwambia we are representative of the people. The same people he represent are the same people we are representing. So we are telling him he needs to wake up and smell the coffee, because now it's not going to be business as usual.
And will not
And will not sit down and watch our people dying.
and see more deaths. Tumekataa.
Wakilishi wadi, I think they also have a very big responsibility. Ndio nijibu lilo niseme pia, many, many counties are benefiting from the SHA. Many counties are benefiting from leasing of equipment. But if you look at all the 47 governors, It's only Kiambu County that they have not signed the leasing of equipments ambazo zinafaa kukuja kusaidia watu wetu, mambo ya MRI, mambo ya cancer, mambo ya dialysis. Hizo equipment national government imeprovide, but the county imekataa kuweka mkataba between the county, the national government and the county. All the other 47 counties wameshapata equipment zao. Sisi, because they want to, because Kiambu want to do their business of procurement, ambao tunajua hapo ndio ufisadi na mambo mengine inaendelea. So we are telling the governor it is time. Other counties are also benefiting on SHA. Ukienda kama kaunti zingine ambazo zimetuzunguka, unasikia kwamba watu wanatengenezwa bila kulipa chochote. Kiambu, it's the only county saa hizi as we speak. Ukienda hospitali unaitishwa pesa, sijui pesa ya registration, sijui unaambiwa ulipe dawa, but out level 1, level 2, level 3, they are not supposed to be charging anyone a coin or anything. Unaingia hospitali, unatengenezwa, all those claims zinapelekwa kwa SHA, SHA inalipa hizo pesa ambazo zimekuwa ziki by 14th of every month zinapeana hizo pesa to every hospital.
Of every month.
So if you look at our hospitals in Kiambu County, we realize we are not benefiting also. We are contributing to SHA, but we are also not able to benefit maximumly zile pesa ambazo zinafaa kutoka katika SHA ambazo zinatengeneza watu wetu. So our people are going to the neighboring counties. So hizo counties ndizo zinasaidika na hizo pesa, and that money is supposed to help us manage our hospitals and as well also provide medicines, ndio watu wetu pia waweze kutengenezwa katika constituencies or level 1, level 2, level 3 and level 5 hospitals. Mheshimiwa, kuja hapa, kuja hapa Kiragu.
Kiragu. Me.
Kindly.
And Kiragu, na Kiragu.
Just say, just
Na usaini hiyo.
Nilisign.
Thank you. I'm the Member of Parliament for Limuru. And as we discuss health situation in Kiambu, let us remember that the facilities we are talking about, they also serve the other people like you who travel through our county. I can tell you for sure, a place like Tigoni Hospital takes care of accidents, victims from Naivasha all the way to Nairobi. When we talk about the problems we have, it is not a problem of Kiambu, but it's a country problem. Because if our county health system is not working, it affects all of us. And one of the things that we have been taking seriously is to consult and to ask ourselves how many people ought to die so that we can have a meeting like this. We are talking of many young people. We are not talking of their parents, the other households who have been affected. So we are talking of a national crisis. And this is a matter that is beyond politics. When we have people dying, these people who are dying, they are not aligned to this or the other side. And we should take this matter seriously because the county government of Kiambu, led by the governor, they don't seem to have an answer. And if they do, they don't care. And what we are saying, let all of us, even you included, most of you live in this Kiambu County. You don't live in Nairobi. This is our problem. And we cannot allow ourselves to watch over our future generation die carelessly just because some people want to make money or they want to play politics with this situation.
Ucokere na Gĩkũyũ.
Nĩ ndĩrenda kuga ũũ atĩ thĩinĩ wa ũhoro wa mathĩna ma ũrigitani ma Kiambu, tũririkane atĩ Kiambu kũgeraga andũ othe magĩthiĩ okorwo nĩ mwena wa rũgũrũ kana magĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ta wa kĩrĩma na kũrĩa kũngĩ. Na tũririkane atĩ gũkorwo kwĩna accident nyingĩ mũno njĩra-inĩ citũ iria igereire gũkũ, na andũ mekũrwara gũtirĩ kũndũ kũngĩ matwaragwo, matwaragwo thibitarĩ citũ ta ya Tigoni. Na ya Tigoni na accident iria ikoragwo njĩra ĩyo, ingĩkorwo thibitarĩ ĩyo ona emergency ndĩngĩhota kũ address, andũ aingĩ magakua kana ciana ta iria irerwo ikuĩte makĩria ya 130. Nĩ tũririkane ti ta mbũri cikuĩte, nĩ ciana cia andũ na ciana itagĩrĩirwo gũkorwo igĩkua. Tũririkane nĩ thĩna mũnene mũno wa atĩ ithuĩ tũrona ciana igĩkua, no kwĩna mbeca cia kũrigita ciana icio, kwĩna ũhoro wa atĩ no tũkorwo twĩna mandagĩtarĩ aiganu a kũhota kũrora arwaru aitũ, no tũtingĩtuĩka tũrĩ andũ a kwĩroragĩra ciana na aciari makĩrĩra Nĩ ũndũ wa thĩna ũrehetwo nĩ ũndũ wa siasa, andũ makaga kũgĩa na ũmũndũ, magatua atĩ ciana cia andũ arĩa angĩ ti andũ, makonaga nĩ ta tũkũrwe kana tũcui tũrakua. Aya nĩ andũ, andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo atĩ matiagĩrĩirwo gũkua nĩ ũndũ wa kwaga ndawa kana kwaga ndagĩtarĩ. No gũtingĩtuĩka atĩ no kuoneke mbeca cia njui na cia ngũrwe no gũtirĩ na ndawa kana ndagĩtarĩ wa gũthondeka ciana citũ. Nĩguo tũrauga thĩna ũyũ ti wa Kiambu, ũyũ thĩna nĩ wa bũrũri, tondũ ndũngiuga atĩ aikari kana arĩa me Kiambu nĩo mena thĩna. Nĩ tũĩ Kiambu no mũciĩ wa andũ arĩa aingĩ mũno marutaga wĩra Nairobi. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa thĩna ũyũ, muoe ta thĩna wa bũrũri, na nĩ thĩna tũngĩhota kũweheria angĩkorwo andũ nĩ mekuona atĩ andũ nĩo mena bata kũrĩ siasa na mbeca iria andũ mekagĩra mũhuko, tondũ mbeca icio gũtirĩ kũndũ ingĩmatwara, na onao ihinda rĩao rĩa gũkua matingĩgũra na mbeca icio.
Was there any question? Oh, it is enough? I also want to say I chair the Social Protection Committee here at the National Assembly, where we oversight matters to do with children. Those are children that have died in Kiambu County. And like the way we oversight the other county, other region of the country, Kiambu is still part of Kenya. And these children have died in Kiambu County. And we cannot keep, we mute ourselves or we stay mum, and we know that we are really suffering. And I really want to tell you people of all the state, for sure, just visit Kiambu County at a random. You just go there and see exactly what is happening. They might try to do a lot of PR because the doctors have come out clearly to say that they have not been going to work for 127 days. We have seen so many deaths, parents crying from Kiambu County, and the governor keep on saying that it is politics. Some of the lives of people can never be politics. Bottom line, 136 infants have died in Kiambu County, and those are only 2 hospitals. You have heard there are other 10 hospitals that have not been included. So if you include those other 10 constituencies, it will raise this number from 136 to 500, meaning many homes are mourning. And if you don't do something right now, and I'm saying if Kiambu County government cannot be able to handle the function of health, the national government is there. The national government can step in and take care of those hospitals, because those hospitals have been in existence for so many years. And now this is the only time. Kabogo's time, hospitals were doing very well. Waititu's time, hospitals were doing very well. Even Nyoro's time, hospitals were doing very well. This is the only time in Kiambu County that we have had crisis. And right now, I can tell you, the county, instead of county government accepting that something is wrong, they keep on saying it is politics, where people have died. They keep on saying it is politics. Watu either hata hao wenyewe sio hospitali gonjwa, hata hao watu ambao wanafanya na county government pia hao ni wagonjwa. In fact, they are very sick themselves. If you, 136 people can die and you don't even come to say you are sorry and say you are going to improve on your facilities, you keep on denying, it means pia hao ni wagonjwa. Hawa ni wagonjwa. Kutoka governor kuingia kwa masisi wake, wote ni wagonjwa. Wote ni wagonjwa, na ndio wajaona kuna janga. There is a crisis in Kiambu County that need to be addressed.
So Mheshimiwa, kwa dakika moja ukimalizia tu hapa, kuna sababu mbona nauliza hili swali. Kwa hivyo tangu hii programu ilipozinduliwa mwaka 2023 ya Kiambu Afya, unaweza ukasema hakuna faida yote ambayo imeleta wakazi.
Tuseme hiyo Kiambu Afya sasa, tukisema maneno ya Kiambu Afya, akiwa madaktari hakuna, akiwa wamama wanafungiwa miezi 3 kwa sababu hakuna madaktari na wanakataa. Tumeona juzi wamama wamekaa Thika level 5 for 3 months, watoto walizaliwa mpaka wakapata meno, bado wakiwa kwa hospitali wamefungiwa na hakuna mtu wa kuwafungulia. Akiwa ilikuwa inafanya kazi, tungekuwa hapa.
Asante.
Very good.